Kando na hayo, katika kongamano la walimu wakuu linalokamilika huko Mombasa mapema hapo kesho, viongozi wa vyama vya walimu KNUT na KUPPET wamepinga hatua ya utathmini wa majukumu na utendakazi wao kutumika kama mbinu ya kubaini mishahara yao. Ili kujua sababu wanayotoa, huyu hapa mwanahabari wetu wa Pwani John Juma na maelezo zaidi.
Kwamba shughuli ya kutathmini majukumu na utendakazi wa walimu itachukua muda mrefu, na hivyo wanaibua hofu huenda ikatumika kama kijisababu cha kuchelewesha nyongeza yao ya mishahara na marupurupu.
Hatutaki job evaluation iletwe kisiasa. Watu walipewa mishahara bila job evaluation. Teacher Service Commission iliongoza mishahara bila job evaluation. Ma MCAs waliongezwa mishahara bila job evaluation, na watu wengi wameongezwa mishahara bila job evaluation. Kwa nini mwalimu peke yake?
The Salaries and Remuneration Commission role in the constitution is advisory, and they are supposed to advise national government. How they now come in to bring in their nose in the aspect of knowing the nitty-gritty of how you perform your duty, that they know to know, they want to know the value of work of a teacher. Comparing the work of a teacher with clerk is not what job evaluation is.
Harakati za kuhakikisha walimu wanapata huduma bora za bima ya afya zikiendelea, viongozi hawa hawakuchelea kupinga mara mbili matozo kwa mashirika mawili tofauti, wakisema mishahara yao haitaweza kumudu gharama hiyo.
Vile NHIF tayari ilikuwa imechukua pesa kutoa kwa payslip ya mwalimu, hatuwezi kuruhusu pia medical cover nyingine kama Iron Minet kuingilia ile payslip.
Naye Wilson Sossion kwa mara nyingine hakuchelea kutahadharisha walimu kutofunza katika maeneo yasiyo salama.
Nobody should lecture to us how we should stand for our teachers. Any teacher who feels insecure wherever should walk out of insecure areas because life is precious.
Kauli ambayo haijapokelewa vema na walimu wakuu kutoka Kaskazini Mashariki ambao wamepoteza walimu 600 waliokataa kurejea kufunza kwa kuhofia usalama wao.
While Mr. Sossion is agitating for the rights of the teachers, he has never mentioned about the plight of the hundreds of thousands of children who are in school.
Sehemu moja ya Kenya haiwezi kuwa hakuna masomo na sehemu nyingine kuna masomo. Kwa hivyo tunatarajia serikali itachukua hatua madhubuti.
Kongamano hili ambalo limeleta pamoja zaidi ya walimu wakuu 7,000 pamoja na wadau mbalimbali wa elimu linakamilika kesho. John Juma, KTN, Mombasa.